Ya kwanza nataka kumwombea President Raila Amolo Odinga. Sijamfikia, lakini nitawaambia sababu yenye nataka mumpatie. Tuko na Mheshimiwa Mathias mwenye amekuwa kwa uongozi, si ndio? Mmesema hajafika hapa. Kwa hivyo mimi naongea maneno ya hapa, si ndio? Na kama hajafika hapa, basi mimi nasema hivi. Nataka tubadilishe. Na kama kuna mtu wa Mathias hapa, ni sawa, wewe ndio mwambie, lakini mimi nimesema penye naomba watu wa Ngisiru, nimewaomba mimi, kuna Mheshimiwa Abedi. Na sababu zangu za kupea Mheshimiwa Abedi ni hizi. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi Abedi amekuwa MCA hapa Migori. Nilimwambia hivi, ili ufanye kazi ikuwe mzuri, kama unataka kugraduate, namba moja, fanyia watu wa Masaba kazi. Wakiridhika na wewe, unaweza sasa tafuta kitu kubwa. Na to be honest, ile jamaa amefanya kazi, hata mimi mwenyewe saa hii kuna kazi nafanya huko kwake, hajaniomba hata shilingi. Na hiyo faida nilipata, ndio nimeleta kanisani. Si ndio? Hatutaki hao watu wa biashara hao tunapeleka huko. Unapewa kazi, unaambia sasa kabla ya kazi ni hivi mahesabu. Mimi kwa sababu hiyo naombea Abedi kura. Nikisema kama basi mnataka mimi nikipata pesa nikuje nifanye hapa, lazima tupate mtu mwenye hata mimi ananipea kazi, nikifanya nalipa mshahara watu, ikibaki naleta kujenga kanisani. Si ni hivyo? Maana mbele mpaka kila mtu arotere hara nkoro hii. Lakini kama mnasema okay, nisipewe kazi, mnafikiri mtanialika nikuje mchana? Nikikosa pia mimi hata nyinyi mtakosa. Kwa hivyo niongoza baika. Mimi ningeomba, nina kura hii, si ndio? Lakini wale marafiki zangu kama Ngisiru hapa, hapa Ngisiru Catholic, hata nisiongelee hivi, hao wako hapa. Mchango yenye nimeleta hapa ni faida yenye nimepata kutoka kwa project yenye nimefanya kwa Abedi. Si mnipigie makofi. Ndio sababu hii nyumba mimi sitatoka hapa kama hatujapiga plaster, hatujaweka madirisha, hatujaweka tiles. Mahali mchango ifike, naomba mrudi kwa ofisi yangu. Mlinipea budget. Pesa yenye tutakuwa tumepata hapa, ikikosa, rudi, mimi nitakuja na wenye watakuja tena tumalize. Lazima tuweke tiles. Hata mimi serikali zingiana mpaka tarehe 9. Baada ya mimi, baada ya tarehe 9 mimi naendelea na michango, si ndio? Kwa hivyo labda wale waheshimiwa wanataka ndio ikifika tarehe 9, na naomba hivi, mwenye ataanguka baada arudi kuomba kusaidia kanisa. Mwenye atapita arudi kusaidia kanisa, ndio siri. Kwa hivyo nimemaliza kwa ubunge, si ndio? Wangapi wananipea mkono? Nimeona kuna wenye wamekataa. Wangapi wananipea mkono? Amina. So naomba hivi, kwa hiyo tumekubaliana. Kwa sababu naombea Abedi kura. Eng'ombe hano, bali wanombani ching'ombe. Hano kuhei ching'ombe ichoki, chira ya kulima. Iching'ombe chira nda chitakuiwerana. Nkichigukora mugondo? Nokichikunake? Nogenderia kulima. Kwa hivyo, kwa sababu huyu Abedi anaenda national government, ningeomba hivi. Hata huyo Ruto anasema anatujua. Mimi sasa mimi nimetembea. Chuma hali Ruto halibwa. Halibwa. Na sasa ke ni kumuhekera chafu. Wanu ndao mtakanika wewe, wewe utafika aje? Na wenye wanafika basi hawaleti matunda chini. Ndio maana nimewambia wenye wanafikia hao wanafaa kuleta matunda tuyaone. Ndio tuseme kweli huyu mtu ni mtu wetu. Lakini kama wanafika na hayafiki kwetu, tutatematema makofi. Kwa hivyo mimi naombea Raila kura kwa sababu ya kwanza ni jirani yako. Chuma imetoka kukagusa bichumbe mabira hebukurana. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Hano kwa kungwa nanyi chumbe ta omungo saba. Kumujirani. Bono kenya mpaka mabere chinyindi iko chira. Sini jirani wasema tahe tiri hanu chumbe ndekere mwe. Kwa hivyo, Tusio tunadanganyana, tusaidiane na watu, na jirani mwenye ako jirani yako ndio anaweza kukufaidi. Kwa hivyo nikisema maneno ya ubunge ni ya ubunge na president imefika hapa. Naombea sasa mtu anaitwa governor. Nimepiga hesabu yangu sana na nikagundua mtu anaweza tusaidia saa hii kufuatana na wenye wamesimama. Namba 1 hapo kuja hatupigiagi, maana gavana, ukiona gavana si ni Mjaluo, deputy ni nani? Wale wote wamechukua Wakuria deputy, si ndio? Sasa mimi yule deputy wa Ochilo number 1 alikuwa darasa nyuma yangu, kwa hivyo kiumri ama kidarasa pia nilisoma mbele yake, isipokuwa mimi sikufanya vizuri kwenda university. Unaelewana? Nareko tengeme kwa muno eh. Lakini mbenga pale imebali yo. Gang'ang'ana. Sasa bahili yeye ako pale, lakini tunakaa kwa meza tunakumbushana shule, lakini tunaelewa maneno. Ochilo alipokuwa anataka running mate, yeye anajua venye nilimsumbua kwa election ya Kipata. Alikuja na tukakaa chini tukaelewana. Nikamwambia kama unataka basi running mate tupe Mkuria mwenye sisi vijana tunaweza fikia. Maana unajua mzee, kwenda kwa mzee hata kaburi mwambie tayari kuna ile baadhi ya heshima. Amangana gao lakini unomure ngini kumutebyo mbura utakuwa tena basi inakuwa hivyo. Kwa hivyo mimi nimeshakubaliana na Ochilo na nimekubaliana na yule deputy wake. Maendeleo lazima tuyalete hapa. Kitu ya kwanza, kuna hiyo municipality lazima wairudishe Kuria. Tunaelewana? Ama mhitaji hiyo municipality? Na wamesema hiyo ndio kitu ya kwanza watarudisha hapa. Ya pili, kuna madawa yako kwa hospitali ama ya hayapo? Mnayapata kweli? So tukakubaliana tena kitu kingine, ni lazima madawa yakuwe kwa hospitali. Unajua hospitali si jengo. Unaweza jenga jengo nzuri lakini hakuna madawa. Kwa hivyo hizo ndio vitu tumekubaliana, maana ukishiriki unatukurusha tukuone, lazima urudi. Kwa hiyo mimi kama Jonex ningeomba kama vijana wenu, kama rafiki yenu, mambo ya ugavana pale, wacha tuweke mtu mwenye atasaidia Mkuria. Na nimesema kwa wao wote. Hii kwa mfano, niliangalia Pesa amesimama, Mwabe amesimama, Ochilo amesimama. Lakini anyichiro kwe ukaikara tukagamba ni Ochilo bene ndio amekuja kwa meza zote. Na ujue mtu kama hajakutafuta saa hizi hata wewe msie na saa hizi watara kuhikera maana hetere ni wori kumuli sio ndiye anakutafuta. Kwa hivyo kama saa hizi mimi mtu amekuja chini tukakubaliana na naona upepo venye inatembea, hata sisi ile tutafutiwa bado tulimwambia pata kiti ya ODM kwanza, ukishaipata basi hii mambo mengine tuachie tucheze. Sasa kama saa hizi rating ya Ochilo iko juu sana, na mimi sitaki kubahatisha na sibahatishiki. Kwa hivyo kwa sababu kama Ngisiru Catholic Church, ningeomba tutembee hiyo safari pamoja. Wangapi wananiunga mkono hapa? Mbona sioni mkiinua mkono? Ama hiyo haingii? Haingii? Naomba nione pande. Nani ananiunga hapo? Pande hii? Asante sana. Mimi na ningesema kabla sijaendelea mbele, naomba nipeane nafasi, lakini